Heri. Kuna mahali lazima useme kwa heri kwenye nyumba yenu ili Mungu akuonyeshe heri. Kuna mahali lazima useme kwa heri kwenye dhehebu lako ili Mungu akuonyeshe heri. Kuna watu najua wameng'ang'ania dhehebu la babangu, dhehebu la babangu, ndiko nilizaliwa. Come on, mimi nakwambia kuna heri ambayo Mungu ameikusudia, lakini lazima useme kwanza kwa heri. Nje ya kwa heri huwezi kuiona heri. Unajua kabisa mahali hapo hukui kiroho, mahali hapo ni tabia tu inaharibika maisha. Oh, dhehebu la babangu. Oh, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. Sema kwa heri ili uweze kuona heri. Ibrahim alilazimika kuacha tamaduni za kwao. Alilazimika kuacha dhehebu la babake. Alilazimika kuacha ndugu zake na kuambia kwa herini. Haikuwa kitu rahisi, haikuwa kitu rahisi. Lakini aliposema kwa heri, Mungu alimuonyesha heri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nasema tena, kuna marafiki umewang'ang'ania, hutakaa uone heri. Unajua sio wabaya, wakati mwingine sio wabaya wala sio waovu, lakini ni marafiki ambao hawawezi kukupa fursa ya wewe kupata mpenyo wa mambo ya kimungu na Mungu akatimiza makusudi yake kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni lazima uwaache hata kama unawapenda namna gani. Ni lazima ili mpango wa Mungu utimie. Ni aina ya marafiki ambao hawawezi kukufanya usogee mbele hata kama unawapenda kiasi gani, lazima uwaambie kwa heri. Hivyo ni jukumu lako kuchagua kwamba unataka marafiki zako au unataka nini, au unataka mpango wa Mungu kwako. Ni ujasiri tu wa kusema kwa heri ili niweze kuiona heri. Bwana asifiwe sana. Niwaambie tu hapa kwa faida ya vijana mlioko hapa. Wakati nimeokoka, nilikuwa na girlfriend wakati nimeokoka. Nilipookoka tu, kitu cha kwanza ilikuwa kwenda kwa girlfriend na kumwambia kwamba mimi nimeokoka, Yesu, mimi biashara hiyo imekwisha tena. Vile nikamwambia wewe kwangu ni kama kaka na dada, hakuna tena biashara hiyo. Manake nilisema kwa heri na nikaona heri. Na nikatunza ujana wangu mpaka nilipokuja kuoa mke wangu kwa neema ya Mungu aliye hai. Na niliwahi kuambia hapa, niko kanisani, nimedate na mke wangu, hakuna aliyekuwa nafahamu mpaka nimempeleka kwa wazazi wangu. Niliona heri ndani ya kwa heri. Inahitaji ujasiri, inahitaji ujasiri kumwambia huyo uliyomzoea kwamba Bwana mimi hapana, ninamheshimu Mungu, Mungu ameingia kwenye maisha yangu, sasa ninasema kwa heri kwa sababu nataka kuona heri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kijana anayeweza kusema namna hiyo isipokuwa amemshiba Mungu ndani yake, isipokuwa ameelewa ndani yake amebeba kitu gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao ni faida yenu tu vijana, tunawaambia mambo haya, msipite njia ambazo sisi tulipita. Nilianza kidogo kuvuta vuta vibangi, unajua huko mtaani marafiki wale waovu ovu, lakini Yesu alinikamata mapema sana. Yaani ndio naanza anza tu hivyo, akanikamata mapema sana akanitoa. Ilibidi niseme kwa heri kwa marafiki zangu. Wakasema huyu atarudi tukijiweni, huyu atarudi kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Lakini nilipikwa kwenye neno la Bwana, nilikubali kutii, unajua, na mpaka Mungu alipokuwa ananiandaa mpaka leo ni mtumishi wake, alifanya kazi kubwa, alinipa ujasiri wa kusema kwa heri, na niliona heri ndani ya kwa heri. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameharibu ndoa zao kwa sababu wameshindwa kusema kwa heri kwa marafiki zao. Kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu wameshindwa kusema kwa heri kwa marafiki zao. Nataka nikwambie namna hii, Mungu akupe nguvu ili uweze kuona ujasiri wa kusema kwa heri ili uweze kupata heri kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Angalia mfano wa pili, angalia wana wa Israeli kule Misri. Walikuwa wanateswa sana. Walikuwa wanateswa, lakini ni kama walikuwa wanafurahia maisha ya Misri, kwa sababu japo walikuwa wanateswa, lakini walikuwa wanakula nyama, walikuwa wanakula sijui nini, mavyakula mazuri mazuri. Kwa hiyo wakawa kama wameridhika fulani.
Lakini kumbe kulikuwa na heri mbele yao, ili walazimu waseme kwa heri Misri, ili waweze kuona heri kule mbele. Na Mungu akamtumia Musa kwamba haya, usiku wa leo chinjeni kondoo, pakeni damu huko na kule, semeni kwa heri Misri, kwa heri, kwa sababu kwa kufanya hivyo mtaona heri kule Kanaani. Ndio maana wakaenda kwenye nchi yenye maziwa na asali, walienda kwenye nchi ambayo Bwana aliwaahidia, kwa sababu walisema kwa heri. Wasingesema kwa heri, wasingeona heri. Glory be to God. Bwana asifiwe. Muangalie Joshua na Moses. Mungu anamwambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Na kumbuka Joshua alikuwa chini ya Musa. Alikuwa anafundishwa kazi ya uchungaji na Musa. Alikuwa anapata maelekezo kutoka kwa Musa. Sasa Musa amekufa. Joshua anaogopa sasa, maisha bila Musa yatakuwaje? Anatetemeka, hawezi. Mungu anamwambia namna hii, anamwambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Wewe nyanyuka, ndiye utakayewapeleka watu hao wa Kanaani. Anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Musa ameondoka sawa, lakini mimi Mungu sijaondoka. Musa amekuacha sawa, lakini mimi Mungu niliyekuwa na Musa ndiye Mungu nitakayekuwa na wewe. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Oh, Joshua aliona heri ndani ya kwa heri. Haikuwa rahisi, unajua, kuondokewa na Musa. Haikuwa rahisi kumwambia Musa tunakuaga umekufa. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alimtia moyo kwamba Joshua, ona heri ndani ya kwa heri. Nina mifano mingi, labda nimalizie miwili ya mwisho, nayo mingi sana. Muangalie Yusufu. Ndugu zake walimkataa kwa uchungu kabisa, walitaka kumuua. Ndugu wa damu, achana ndugu wa damu, tumbo moja, baba mmoja, wanataka kumuua. Akaponyoka ponyoka, akaishia kule kwa Potifa, akaishia gerezani. Alisema kwa heri na ndugu zake kwa uchungu, maana ndugu zake walimuuza, ndugu zake walimkusudia mabaya. Anasema kwa heri kwa uchungu, sio kwa heri yenye furaha. Lakini ilipofika mahali Mungu amemfanya sasa kuwa waziri mkuu, amevumilia yote akamfanya kuwa waziri mkuu. Ndugu zake wanakuja sasa kutafuta chakula, anawaangalia namna hii, anawaangalia. Ndugu zake walipojua kwamba huyu ndio Yusufu, wakaanza kutetemeka, wakijua atawalipizia mabaya. Yusufu anawaambia namna hii, ule mstari wa 20 sura ya 50, anawaambia msiogope, sina uchungu moyoni mwangu. Ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyageuza mabaya yakawa mema. Maana yake nimeona heri ndani ya kwa heri, nimeona heri ndani ya kwa heri. Kwa hiyo sina shida na ninyi, mlifanya tu sawa, lakini Mungu aliyageuza hayo, na kwa sababu nilisema kwa heri, matokeo yake nimeona heri. Glory be to God. Huna haja ya kupambana na watu wanaokuchukia. Huna haja ya kupambana na watu wanaokufukuza. Huna haja ya kupambana na watu wanaokukataa. Sema tu kwa heri, sema kwa heri, sema kwa heri. Utaiona heri ndani ya kwa heri. Muangalie Jefta. Wangapi wanamjua Jefta? Wangapi wanamjua Jefta? Come on. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11, nenda kasome. Jefta alizaliwa na ndugu zake, lakini yeye alizaliwa kwa mwanamke mwingine. Ndugu zake wakasema, huyu mfukuzeni, mtoto wa kahaba huyu. Huyu sio ndugu ya mtoto wa kahaba, mfukuzeni kwa mama mwingine. Jefta akaondoka, unajua anasema kwa heri akiwa na uchungu, ndugu zake wamemkataa. Alipotoka namna hii, ndugu zake wakawa wanapigana na maadui wengine, wakajua kwamba hawana uwezo wa kupigana isipokuwa mpaka waongozwe na Jefta. Wakarudi wakamwambia, Bwana, tunaomba uje utusaidie, maana tunajua wewe ndio mwenye vipawa na nguvu ya kupambana na hawa. Jefta akaambia, si mlinikataa? Wakamwambia, Bwana tafadhali. Jefta aliona heri ndani ya kwa heri. Kama asingefukuzwa wale wasingejua uthamani wake, mpaka walipomfukuza ndio walijua uthamani wa Jefta. Nakwambia namna hii, wanaweza wakakukataa kwenye huduma, wanaweza wakakukataa kwenye kanisa, wanaweza wakakukataa kwa sababu ya wivu tu, unajua. Lakini mimi nakwambia wewe ona heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Sasa Usije ukakataliwa kwa sababu ya tabia zako alafu ukasema nimeona heri. Hakikisha tabia yako ni nzuri, na watu wakikukataa ukiwa na tabia yako nzuri, hapo ndipo unaweza ukaona heri ndani ya kwa heri. Unasema mimi sijafanya chochote, maisha yangu ni safi, lakini wamenikataa kwa sababu ya wivu, wamenikataa. Kwa hiyo ondoka, sema kwa heri, utaiona heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wasikukatae kwa sababu ya uovu. Watu wasikukatae kwa sababu ya tabia mbovu. Watu wasikukatae kwa sababu ya uchafu wa tabia. Watu wakukatae kwa sababu wamekuonea wivu namna hii. Sema tu kwa heri. Sema tu kwa heri. Kwa sababu unafanya nini sasa? Bwana asifiwe sana. Ndio maana nawaambiaga vijana wangu hapa wa praise na kuwaambia hapa, utakatifu ndio kitu cha kwanza. Yaani huna utakatifu, sina simile, nitakwambia Bwana, either pumzika au ona mlango. Kwa sababu maisha ya utumishi ni maisha ya kujikana, maisha ya utumishi, maisha ya utakatifu. Yaani tukikufahamu hatuna simile. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Labda mfano wangu wa mwisho muangalie Ruth na Naomi. Napenda sana kitabu cha Ruth. Huyu Naomi alikuwa ni mama aliyeolewa na Elimelech, mtu anaitwa Elimelech kule Yerusalem. Kwa sababu ya njaa wakatoka wakaenda kwenye nchi za Moabu. Kule nchi ya Moabu walizaa watoto wawili. Na wale watoto wao wawili alikuwa sijui Kilion sijui na nani. Wakaoa Ruth na mwingine akaoa msichana anaitwa Orpa. Alafu walipoendelea na maisha, mume wa Naomi alikufa. Alikufa, mzee Elimelech alikufa kule. Hawajakaa sana, wale wanaume wawili waliooa watoto wa mzee Elimelech na wao walikufa. Kwa hiyo wakabaki wajane wangapi? Watatu. Naomi na wale wakamwana zake wawili watatu. Naomi alisikia vibaya sana. Akabidi arejee sasa wapi? Yerusalem. Maana kule ni nchi ya ugeni, ni kama wali backslide, ni kama walimwacha Mungu kwa kwenda kwenye nchi ya watu ambao hawamjui Mungu. Akakumbuka kwamba Mungu amelijilia taifa la Yerusalem, la Israel, amewajilia kule Yerusalem. Akaamua kurudi. Ili arudi lazima awaambie watoto wake wale wakamwana wake kwamba kwaherini. Anawaambiaje? Wale watoto walilia sana, unatuachaje? Maisha yanakuwaje hapa? Lakini ikafika mahali Orpa akamwambia mama yake, mwa, goodbye, nenda na maisha yako. Kwanza sisi wote wajane hapa, nani atakayemsaidia mwenzake? Hapa ni shida tupu, tunapeana umaskini tu. Mama nenda, goodbye. Orpa huyo akaondoka zake. Lakini Ruth akamwambia mama, utakapokwenda tutakwenda wote, utakapokufa tutakufa wote, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Wakaondoka. Unajua mama amemsihi sana, amemwambia jamani, kwani mimi naweza kuzaa mtoto tena alafu mumsubiri akue ndio aje awaoe? Haiwezekani, siwezi kuzaa tena. Ruth akamwambia hapana, Mungu wako ni Mungu wangu, utakapokaa nitakaa na mimi, utakapokufa tutakufa wote hapo. Commitment ya hali ya juu. Walivyokwenda kule wakaja wakakutana na Boaz. Boaz alikuwa ni ndugu wa Elimelech. Alikuwa ni mtu tajiri sana. Ruth akaanza kuokota okota mabaki ya, unajua kama kule kwetu tukivuna mpunga, kuna mpunga unaobaki baki huko nyuma, kwa hiyo unawaachia wale maskini wanakuja wanaokota okota. Ruth ndio akawa anaokota okota. Boaz alipomuona akasema, huyu ni mtoto wa nani? Ndio akamwambia ni mtoto wa ndugu yako Elimelech, amekuja na Naomi kutoka huko Moabu. Ndio akamwambia, oh, Ruth akawa amepata kibali sana machoni pa Boaz. Matokeo yake, nikikata hiyo story short, matokeo yake Ruth akaja kuwa bibi wa bibi wa bibi wa Yesu Kristo. Alikuwa bibi wa bibi wa Yesu Kristo. Huyo nani? Huyo Ruth. Sasa unafikiria aliiona heri Ndani ya kwaheri. Ilikuwa lazima aseme kwaheri kwenye nchi yao ya Moabu, haikuwa kitu rahisi, ili aondoke na nani? Na Naomi. Ilikuwa lazima aseme kwaheri. Aliposema kwaheri akaiona heri ndani ya kwaheri, kwa sababu ukimchukua Yesu Kristo, Ruthi ni bibi yake wa bibi wa bibi wa bibi, kwa sababu yule sijui alizaa yeye na Boazi walimzaa sijui Obedi, Obedi sijui akamzaa nani, yule akamzaa Yese, Yese akamzaa sijui Daudi, Daudi ndiko Yesu alikotokea. Kwa hiyo unaona kama Elimeleki asingekufa kule, kama mume wake asingekufa, maana yake wale wasingeweza kurudi Yerusalemu. Na kama wasingeweza kurudi Yerusalemu, maana yake Ruth asingekuwa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa Yesu Kristo, asingekuwa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, ratiba zetu zote na matukio Mungu anayeratibisha. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, ina maana unafurahia wale kupoteza waume zao? Hapana, mimi sifurahii, lakini ninachotaka kukwambia mambo yote yako chini ya mpango wa Mungu aliye hai. Kama tukifa tunakufa kwa Bwana, na kama tukiishi tunaishi tu mali ya Bwana. Glory be to God. Kwa hiyo usiogope, usiwe na mashaka, wewe jipange, mche Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Waimbaji mngekuwa mmeshakuja hapa mbele. Jesus.